Wasichana wanasemaje na ni end month? Simu nimeona hapa zinaingia mingi, message zimeanza
Umeona
We.
kuingia mahei.
We.
mali tumetoka venye wamejaa? That's how you know
Ni end month.
Kuna area tumetoka.
It's packed to the rafters. I can imagine.
Nikaambia Cliff, them buyers.
it is their time.
If they're willing,
Oh, they are willing buyers.
what can we do?
Lakini munajua kutime. You know, sometimes I wonder, do women smell money?
That's
Do women smell? I know they smell success. They can smell it before you smell it.
True.
Success.
True.
Yes.
Someone can know that you will make it.
Yes, they can look at you, listen to you, come see you in your single room.
Venye unajibeba wewe unataka kumake it.
They listen to your vision.
Yes.
Wasikize, wanajua wakikoniwa na nini. Unajua sasa ubaya yao sasa sometimes ni kumeenda bad boys.
Yeah.
True.
I like my boys bad.
Bad.
Yeah, sasa but mtu anaweza smell success.
Yeah.
Unajua as we don't smell such things, we won't smelling other things.
We unasemanga venye Mungu ataamua hivyo ndio kutaenda.
Iende.
Alafu unajua pia Biblia ilitu enjoy.
Yeah.
You know, it's only in the Bible where it's written that a good wife comes from
Ilituenjoy aje? Yeah.
Cometh from the Lord.
the Lord.
That's true.
They never say where the husband is coming from.
True.
These times they come from the village. Na pia unaumia kidogo. Tafuta demu wa ocha buda.
Actually, hiyo strategy ya hoja
Hata kukula kichwa.
Haikuli.
is a self-defeating strategy.
Who told you that? Truly. Truly.
Unaweza leta mtu hapa town, mtu yangu
Pwaga kapata mpwaguzi, utaamini.
akuje aseme thank you for bringing me.
To the city.
Yes, ni kama tule tumori unasikianga kamsee kamekaa huko Amerika, kamefanya kazi mingi, kaliwacha girlfriend hapa.
Yes.
Na sisemi mtu asiite girlfriend,
Ama simu ende na yeye.
lazima asiende na yeye. Lakini there have been cases unasikia jamaa amevuruta mtu kutoka hapa, amejitolea mpaka ameenda ameorganize wenye atapata barua.
Yeah.
Huyo mtu mpaka ametafuta watu ya kupiga vipindi na wao, mtu anapata barua.
Na wao.
The story.
Ashaenda.
Unajua sasa huko kuna kitu inaitwa rule of law.
Yeah.
Oh, huko yao ni serious.
Yao ni serious kidogo kuliko hapa kwetu.
Okay, true. Expected. Expected.
Sasa huyo mwanamke akipata mabarua, unaona saa zile za mtaani ati utoke pale unakwambia mbona unanifanyia hivyo wewe?
Why you doing this to me?
Wacha nikwambie Mungu moja wewe.
Nimekuachia Mungu.
Ama utaona wewe. Anaenda pale police station, ana record anasema you threatened her with God first
What?
Yeah.
of all.
How do you threaten someone with God?
Yeah, you did.
Because anasema hajui Mungu wako venye ana operate.
Ana behaving.
Anaweza mupiga kiboko ashangae what is happening.
Ashangae.
Maybe he's the god of fire and you're India.
Yes.
Hey, we, enyewe,
Namchoma.
Unanielewa?
you can never be too sure.
Yeah.
Anaenda anasema umemutishia. Sijui unapanga nini. Serikali inakutumia barua inaitwa
Leave that house immediately.
Ati utoke.
ile nyumba.
Yeah. You're a threat.
Niende? Hapa ni kwa nani?
It's both of you, but you're a threat.
Nadhani venye umezoea Roysambu pale kuambia mama toka uende wewe.
You gotta leave.
Sitaki kukuona.
Pale ni wewe utatoka uende.
Please. Na si vurugu. Just leave.
Na tena alafu unapatiwa kuna kaoda kana kuambia serikali ikiwahi sikia umeonekana 1 kilometer
Karibu na huyu mtu.
Restraining order.
karibu na huyo mtu, wewe kidogo wewe ndio utarudi Kenya.
Maneno yako kuisha.
Mambo yako
Ile shida uliondokea utarudia, huyo mtu abaki akienjoy.
Ndio itakurudisha.
watu wataanza kusema alirudishwa. Wataanza kusema
Alirudishwa.
Yeah.
alirudishwa.
Kuna msichana alipeleka huko.
Na unajua huko sheria ni serious.
Yes.
Akarudishwa
So siku hizi kabla uvurute mtu hoja, think
Think and think
twice.
and think and think.
hard. Truly.
Si ni ukweli?
Truly.
And of course, in Murang'a, pregnant women will be paid a stipend of 4,000. And before all the deadbeats become so excited that, hey, governor atakuwa anatusimamia tukiekana mimba.
About this story.
Yeah, that's not the
No.
No, na.
case.
Tafadhali, don't confuse issues. Ukiweka njoti lazima ugharamie njoti yako.
That's your responsibility, fam.
Njoti yako, gharama yako.
Bas.
Ndio hiyo.
Hashtag.
Hivyo ndio mambo hii. Lakini Governor Kang'ata has said that Kama uko na dumbo na uko hiyo mtaa ya Murang'a mzee, lazima upate 4,000.
Hiyo ndio mambo iko. Yes.
Na inaanza from the 7th month, unapigwa thao. 8th month unadungwa thao. Alafu siku ya kudeliver, no, the 9th month unadungwa thao ngapi?
Mbili.
Mbekse.
Hiyo ni kuensure because there has been some high infant mortality rates. Hiyo ni kumaanisha wale hawajui kimombo sana, yani watoi wengi wamekuwa wakikufa sana at the point of birth.
Sana because of hizo lack of Yeah.
Yeah.
Na hivyo juu kuna 30% amesema deliveries kwa hiyo county zimekuwa zikifanyika mtaani, yani home.
Yeah.
So wakasema anapeana elfu ngapi?
Mbili.
Nne.
Ndio wamama waweze kwenda antenatal clinics na wengine pia waweze hiyo siku ikikaribia, ikifika wakati you can take yourself to hospital.
At least you're sorted.
Yeah.
Yeah.
Because from the 7 months hapo ndio sasa ni serious, eh?
Things are real.
Pressure.
Things are getting real.
Yeah.
Unaona?
Na usikose fare useme complications nini nini.
Yes.
Yeah.
True.
So before it's a very noble thing, eh? Come to think of it in terms of reducing the infant mortality rate.
Yeah. Truly.
But pia inaweza encourage watu pia tena.
Yeah. Watu ku ignore pulling out.
Yes.
Or you say what a create anti pull out.
Campaign. Coitus interruptus in Murang'a County
Ah, Jugava inasimamia. Wow. Wow.
Unaenda
will be a thing of the past.
unatingika ukisema Kang'ata. Kang'ata.
Kang'ata wetu ndo gavana, hii ni yako.
This is for the government. I can't.
Yes. Kang'ata na UDA ndo hiyo sasa.
Oh, Jesus Christ.
Msirisk watu wa Murang'a.
Yes. So
After hiyo mtu yeye amekam, by the way vitu mingi sasa ndio zinakuwa ngori.
ngori sasa ni hapo pengine
Truly.
Ujue Kang'ata hata
sasa.
They are
kushikia
Kang'ata tena hata kuja.
true.
mambo yake alimaliza.
Amemaliza.
Atasema kazi yangu ilikuwa ni kuensure safe delivery
Iliisha. Yes.
True.
of your package.
True.
Yes, after that.
That's your business.
After hapo deal with it.
That's your business.
Yeah.
Yeah, so guys in Murang'a are being encouraged, please.
Yeah.
As the governor gives women 4,000 stipend for being pregnant,
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
remember to use protection and kama hutaki mtoto tafadhali jichunge.
For sure. Yeah.
But you know, siku hizi imekuwa ni ngumu sana ku strap up, eh?
What do you mean?
With the generation, the current generation, siku hizi ro ni mingi sana.
You are about ndo hiyo
Eh?
Nah, that's a
mzee.
Iko juu.
personal choice. You can't say that.
Those personals are many. Ni wengi. Wale watu wa roho wakiamua kuandamana.
That's how that's how
Rais atajua kuna group mzito ya Roro guys. Ni wengi sana.
Yo.
Very many.
Yeah. Ni wengi.
Nah.
Anaweza shangaa na numbers. Watu wa roho wakisema watadeliver memorandum State House, they will not be stopped.
Large turnout. Bruh, madness.
I have a question.
Yeah.
Nimesikiza hii ngoma za Wanigeria wengi sana. Na nimesikia is not a skills issue. Nikiangalia is just a bit.
So you're going to use one song as your thesis? No. No.
Ni kujua tu kupiga piga tu makelele.
Anybody we no want to search.
When I want to search
Anybody we no dey carry body. Na come something, eh?
Sanse.
Na come something.
Ukiona Sanse. Oh.
I just have a question to some of how do you hear what these guys are?
Sikia ya sema ati
Is it because you like them?
No, it's because it's slang and it's English.
Or is it
It's right there.
ati na ati
Knock something.
Kiswahili gani?
It's slang.
Kizungu gani?
ati na kam
Which slang? Slang from where?
It's slang. That's pidgin.
Sanse.
That's Nigerian sheng.
It's called pidgin.
Pidgin. Mm-hmm.
Ni mapinji.
Pigeon, pigeon.
Pidgin, wanapinji muziki.
What work do you do?
Pidgin.
Pigeon.
Pidgin, pinji.
Na kam Sanse, yeah.
Not sanse something.
Oh.
Are they and I want to, I think I can ask you this question, Maria, since
Mm-hmm.
Is Maria a
probably
And I used to
promoter of Nigerian music?
no, but yes, but I think she has had Nigerian friends,
be
Yeah.
nini Nigerians acquaintances na vitu kama hizo.
Ako na network.
truly mad.
Swali yangu ni, are they as romantic as they sing?
Say truly they all.
Then what is this thing Of every Nigerian has some small dreadlocks.
Mm-hmm.
Nataka utupeleke because
Kuna mnaija mrasta?
Yes, over the weekend.
Kuna mnaija mrasta?
Na wanakaanga funny. Unajua ni kama fala wa ocha
Unlucky Dube.
Exactly, because kuna mahali nimeingia, unaangalia, unaona, you can actually identify that's a Nigerian, Nigerian, Nigerian.
Truly.
Kuna hii tudredi ni ya nini? Is it culture in Nigeria or what is it?
Bruh, I don't know. About the hairstyle, I think everybody, they just like what they like, and most of them are experimental. So sometimes you'll find when you're on a dreadlocks, if you go to Lagos, you'll find the ones in blonde hair, like amedye kichwa blonde, the beard is black. Mwingine will be in pink.
Blonde ni white?
No, blonde. Blonde is blonde.
Blonde ni blonde.
Ama ni brown?
Mm-mm.
Soma blonde.
Blonde is blonde.
Basi dye zetu ndio haziko nini?
There is blonde in Kenya. What do you mean?
Kuna dye ya blonde.
Unajua Cliff kuna wakati alijaribu kutry dye.
Nilijaribu na niliwaambia blonde wakaniweka
Walimpaka marangi hapa kwa ndevu. You know, I was going to pick him. So I needed to identify whether he has joined a cult. Mimi, I'm not joining a cult. Wewe kama tumeanza kufanya kazi, umeingia kwa mambo ya ushetani.
It's been real.
666.
Please, why are you painting your...
Oh my God.
Alikuwa amepaint.
Wapi ile ati the one line.
Ah, ndio hiyo sasa.
Oh my God.
Sasa ati ndevu za hii side ziko na rangi ya white. So you have said, are they as romantic as they seem?
Honestly, they are.
I always used to
What is romance?
Like, okay, I wouldn't say romantic.
Please don't say spending money on you.
That's how I was about to take that statement back.
It's romance.
Because I always used to think R&B guys are the most romantic.
I wouldn't. They're romantic, truly. But I wouldn't say they are romantic. I just say they know how to pamper you.
Pamper.
Yes.
Kuna tofauti ya romance na pamper.
Yes. But they're not romantic.
Ni watu wa diapers. You know, pampering ilitoka because mtoto lazima umpampe. Ndio afurahie.
Mapampano, mapampano.
Oh, ni mapampa, mapampano.
Ni mapampano.
Let me ask you guys.
Mm-hmm.
You have used so many apps.
Yeah.
Nani hapa alitumia Facebook 2010?
Mimi.
I did.
Lakini nilichange tu profile.
In 2010.
Yeah.
Yes.
In 2010.
Yeah.
Sindio?
No, someone else used it on my behalf.
Sindio? Or even how was it?
It was
Si ni ukweli?
Yeah.
How is it now?
Hata situmiangi Facebook.
Okay, who used Twitter kitambo? Hizo ma Instagram, hizo map zote unatumia.
I did.
That's why wakikaa wanakuambia update your app.
Yeah.
Truly.
Yeah.
Sawa, ndio uitumie vizuri.
Are you going where I am seeing you going?
Truly.
Yes.
With the updating thing.
So kuna wasee wengi sana mtaani ni wajinga,
Yeah.
Mm-hmm.
si kutaka, ni ati hawaja update kichwa yao.
Mm. Truly.
You know, your head needs updating,
Constant updates.
Yeah.
constant updates.
Unatumia software ya 209 ya kichwa yako.
True. Imagine.
Na unataka ureason na watu wa familia ikusikize.
How?
It's impossible.
That's why ukiongea wanasemanga huyu hajaacha zile mambo zake. You have not updated your head.
Ama wanasema wacheni aongee amalize.
Kichwa ni ile.
Alafu tuendelee.
Tuendelee.
Ndio hiyo. Because they know you're still operating in Microsoft.
Yeah.
Yeah.
Word yako ni ya 1995.
1995, yikes.
You cannot even save it as a PDF.
Yeah.
It's just a word.
Haiwezi. Haiwezi. Hey, hata XP ni recent.
Huwezi hata eka image.
XP hata ni recent.
And that's why ukiwa na ujinga mingi na hutaki kuupdate, viruses can attack you.
95. Truly. And anyhow.
Viruses in forms of being influenced by people nini.
So many of them, by the way. Yeah.
Wewe ni Yes.
Those are viruses.
Can you imagine wewe ni mjinga, you have not updated your head.
Yeah, your software.
Yeah.
Eh? Alafu sasa unapata false news, false data, nini?
Yeah. Yeah. Most likely you will consume all of them.
Overload, overload, overload.
Yeah.
Sasa na sababu ya ujinga yako una consume.
Alafu
Truly.
unasema hii niko na stress jo.
What will I ndio
Kuna mavitu nafikiria. You cannot process.
You can't think, fam.
Unafikiria, lakini unafikiria bado 2009.
Hapo tu.
Truly, you're still there.
Huwezi solve shida za sahi.
Truly.
Hujaipatana na jamaa kila time ukikaa, unajua acha nikwambie tuki grow up. Na anakupigia tu story za kitambo. If you see somebody still anashindanga tu kila time story za kitambo, story za kitambo.
Throwbacks.
Stories sijui za family za kitambo. Just know that person has not updated their head.
They're stuck in the past, for real.
Unajua wewe nilikuwa nakubeba.
So
What?
Okay, and?
Bro.
mimi nishauliza mtu, wewe uko na mimi naambianga mtu, mazee hiyo ni noma.
Nirudishe uniache mahali ulinibeba.
Lakini mazee wewe ulizaliwa ukatembea.
Ama ulibebwa na nani?
Haukubebwa na mtu. Yeah.
Ulizaliwa kama umefly.
Ulizaliwa alafu ukaanza tu kujitafutia chakula.
Wings to fly.
Wow.
Yeah. By the way, that thing, people should be sensitive.
Wow.
Before you come to me,
Move on.
Oh, wow.
hey, ilikuwaje ukiwa mtoto? Oh, hata mimi nilikuwaje ukiwa myoung. Umezeeka. Please, let's not confuse issues, eh?
True. Truly.
So, Trace Academia tafadhali, download, update yourself.
Yeah, download.
Yeah.
Yes.
Mazee, wacha nikwambie uta-update kichwa.
True. Move with the
Ushangae.
Na wale wanasemanga masomo unajua haingii nini nini.
times. You never stop learning. This is life.
So, yes, please tell them, Maria.
You never stop learning.
Yes, if you can't update your head, mtu yangu, utawachwa nyuma.
Yeah. Yeah, crazy.
Hata bibi yako atakuacha.
True. Hata watoto wako, wacha hata bibi.
Na ataulizwa na watu, kwa nini ulimwacha?
Ni mjinga.
Huyu hataki kubadilika. Maria,
Talk to me.
we have a question.
Ask me. Shoot.
We saw something and we thought it's important for you to give us.
Mm-hmm.
You know, you are the expert here on women issues.
No. Wow.
Because,
I'm a professional women perspective.
Giver.
Thank you.
ukiangalia hapa vitu tumebeba ni makengele tu na vitu zingine. So na wewe uko na hiyo kitu ingine.
Facts.
And of course later tutakuwa tunaambia watu price ya kubadilika from a male to female
Mm-hmm. Woo.
Bei inakaa
Okay.
and from female to male. Ukiona wanaume haikupeleki poa, you want to be in trans, we'll tell you the price.
You can flee. Switch.
Si ni ukweli?
Truly.
Vile Charlie utajiita Sally.
Selector Sally
Cliff Inter.
on the one and twos. Eh?
No, but what really though, Cliff, if your name,
Na Maria ajite malo malo.
maybe Martin or something. Martin Mark, that would make sense.
Lakini wewe unaweza tukula sana.
Mbaya.
Anyway, yes, so wanasema pale real women don't ask men for money.
Period. Mm-hmm. Mm-hmm.
Your behaviors put you in a man's budget. I want to read it to you again so that you can comprehend.
Whoa. What the statement says.
Real women don't ask men for money. Your behaviors put you in a man's budget. Do you agree or not? Because we'll tell you our perspective.
Yes and no.
There is no, no, no.
No, you cannot have both.
Wacha ukalonzo mingi.
Yes and no. Watermelon.
Watermelon.
Lakini Kalonzo round hii from 2017 has been very consistent guy, eh?
Hataki jokes. Way. Way.
Ameingia.
So let's not go about Kalonzo.
Hataki jokes.
Eh?
Yeah.
Okay, I'll say yes.
Is it true?
Truly.
Oh, mtu utajieka kwa mtu, yani atakuwa na budget zako tu. You don't have to.
Yeah. Yeah.
Can I tell you guys?
Yeah.
Mm-hmm.
You know, most women, first of all, don't want to give out the coochie before they see where this is going or they see what will be my benefits.
True.
No.
And saa hii kuna watu wengi wanaingia kabla wampeane ama wafanye kitu wanaangalia for
What is it in for them?
No, but there has to be something that you've done that's substantial for me to make you.
me.
Lakini sintakupea
So unasikia sasa?
And it's true.
nini yangu.
And Maria, mimi nataka kuambia ukweli.
Sitaki kikojozi yako.
Utaki dudu?
What are you doing?
Dudu?
Sitaki kikojozi. Keep it.
Demio
Utaki?
Keep the kikojozi.
dudu you don't do.
Thank you. Thank you.
You don't want me to do you?
Ah, sitaki.
Wacha nikwambie kitu moja hapa ndio ujue.
Sitaki.
Unaona mtu sahi akikuja akupatie bure
Mm-hmm. Mm-hmm.
bila kukuobtain, huyo mtu hata kesho akuwe na issue, akupigie akwambie by then nisaidie.
Yeah.
I already told you guys that's a strategy.
No, it's not a strategy.
It is.
No, the ngori is real.
No, it's not. You see,
Who told you that?
No, I will confirm.
you know, some of us ni wale watu tunakuangalia hata dudu ikiwa ndani tunaona how are you reacting, you know what kind of a person you are.
Yeah.
But the point is watu wengi wanataka kukuobtain kabla wakupatie.
Mm. Truly.
Mimi nasema ukipeana vizuri na upeane mtu afurahie, atakuwa anajua that person is a good person.
Mm-hmm. Mm.
In any case, Most of the way that we know somebody is a good person, unasema haya, huyo mtu hata hatakangi kitu, anakupatia na
Yes. Yeah.
Anaenda zake.
anatulia. Is that not how we normally say about people?
But that's a men thing.
Yeah.
No, it's not a man thing. You see, the problem is mushaipatia mtu mubaya. Here I'm talking about good
Yeah.
So you're talking about PTSD.
people like me, Selector Charlie, Cliff and George.
Akaharibia. Yeah. Akaharibia watu wengine.
Ukakulwa na mtu ulimpatia bure, akaondoka akakimbia.
Okay.
Yes. Akapotelea.
Akajog.
Sasa mkaanza kufanya wengine wetu tulipie mapema kabla tukule.
Yeah.
But you have to. Not kulipia.
What are you?
If when you put it kulipia, that makes it sound like it's very transactional. It should not be transactional.
But yo, nowadays in this country, hey,
Is a PATM. Unaona kama kwa super unapiga 30 maziwa yako inatoka. Ama ile ya mafuta.
No, but truly, you have to show me that there is something worthwhile. Listen, I'm not just giving it up like that for fun because I'm imagining probably in the future.
Si tunajibamba.
Mbona tu usinipatie juu mimi ni msee mpoa?
Sikupei. Ni sikupei.
Juu mimi ni msee mpoa, unataka msee mbaya.
Wewe unataka kupea nani?
Congratulations on being a nice person, but
Unajua shinda yenyu,
Yeah.
sikupei.
unajua kitu inatufurahisha. Munapatia watu wabaya wako na pesa. Wanawapiga operation.
Wanahepa.
Sisi tunaongoja pale kwa rehab.
To receive.
Come baby come. We are going to reconstruct you.
Do we will be through this.
Yes.
I will get you through. I will provide a shoulder.
To lean on.
Mungu angekuwa anataka hii kitu iko inalipiwa, angepea Adam maziwa. Ndio Eve pale akuwa na anamjenga.
But Adam was working on the land, wasn't he? Adam was naming things. Like, he was working.
So ni wapi iliandikwa?
Adam was working.
Can I tell you something?
Kwa hiyo basi patieni watu wenye wanafanya kazi. Kama huna kazi upewi. Kama it is
Na usilipie hata kama uko na kazi.
yes. Kama ni kazi tu ndio qualification.
Ni wapi ulisikia ati hey Adam, hey Adam, oh yesterday you didn't give me apple, so today you ain't getting any. Sasa iko mambo lazima tuongelee.
Gani hiyo?
Sababu actually it's 1 year since Chris Rock apigwe kofi
You know, that's wild. If you think about it, how has it been 1 year?
na Will Smith.
Lakini hiyo kofi kwani ilikuwa hatari aje? Mbona ya Kidero hamkumbukangi?
Nah, Kidero, you have slapped me.
Unaikumbuka?
Legendary.
No, sasa hiyo ya pale kwa kunaitwaje hiyo vipindi inaitwaje hiyo awards?
The Oscars?
Ni Oscars. You know that's the only Oscar slap
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Truly, in
award, yeah.
Yeah.
history.
So sasa nikafikiria hivi nikasema, you know, I looked at some person, they actually, it's an anniversary of a slap.
Truly. Truly.
And I said, you know, most anniversaries are things that makes people happy.
Uh-huh. Yeah.
Or sad.
No, but most of them are, unajua hiyo
Makumbusho.
Mm.
ingine ni commemoration.
Kama ni sad inaitwa
Okay.
It's not an anniversary.
makumbusho.
Mm-hmm.
Ni commemoration.
Okay.
Iko na jina ingine, memorial, sijui nini, mambo mingi.
Memorials. Yeah.
Makumbusho.
But most of the anniversaries zinakuanga vitu, hey, sijui what wedding anniversary, sijui nini.
Or happy things. Birthdays, weddings.
Babe, babe, this is our first the day we met.
Yeah, ndio hiyo.
Eh?
Hata mtu akumbuke.
No, but yeah, babes, we overdo it.
So yes, I think for you know, sometimes we forget people in our past.
True.
Yeah.
And I think it's good to remind them, oh, by the way, today is the day you left me. Unajua hii ndio siku uliniwacha tukiwa pale down tukikunywa kahawa ukaniambia it's over.
So, na ukaniambia I enjoy life.
Yes.
Yeah, just
So because
Live my life.
live your life.
I'm enjoying life, shika hiyo 3,000 kunywa supu mahali.
Yeah. That's how living my life is taking me.
Just live your life.
Yeah, I think we need also to have anniversary.
So bado uko na contact na huyu mtu.
Exactly.
Yes.
For what?
Do we celebrate or is just to remind them?
Yes, no, you see, unaweza kaa hivi unaandikia kampuni fulani, you still have some of the emails.
Yeah, oh yeah.
Hey guys, I left your company in November last year.
Yeah, time ndio.
This November, guys.
Pretty much.
Niko sawa. How are you guys doing over there?
By the way.
Yeah.
It's just checking. Unaniona?
Yeah.
Mm-mm.
Na ni balance.
Maria, unapata labda Maria, labda kuna mtu alikuacha kwa stage.
I don't even want to see you, Jim. There's nothing like that.
Unajua kuna zile breakups, mnakosana mahali na mtu anaenda direction zake.
Yeah.
Unamwambia, since you left the stage, I'm now driving a Demio.
Yeah. Yeah.
I said that's the last time somebody will leave me in a stage.
Lakini at least tupangeni hizi breakups vizuri, ndio hata ikikumbukwa at least kuwe na language.
Jemo. Haiwezi. Haiwezi. What do you mean?
Tuzifanye hata kama kimajuu hivi kidogo. Unajua majuu wasee, ukiachana mtu unamuita date ni nini, unaoda vitu hapo nini kwa restaurant, mnaletewa, alafu msenye mnakula mnapiga story, alafu sasa unaleta sasa hiyo story sasa, alafu unaacha do kwa bill nini nini, alafu unaenda.
But there's no working. Umeona movie mingi mzee.
Are you sure you want to try that with an African?
Ataenda na hiyo do, haezi toka kwa hiyo hoteli.
Umeona sinema mingi.
True. Asa, do you want to try that with an African?
Unajua hapa hata kabla uaje mtu unakuwa umemwangalia, unajua huyu mtu.
It's war. Anaweza amua ku we.
That's why wengine wanaita watu maghost. Lakini sometimes you have to decide to escape as a ghost.
Yeah.
Let me leave that person.
Acha ikae. Walai. Walai.
So I feel those anniversaries are necessary. Sad, sad things nini hivyo.
No, like I said, it's fine to remember those moments.
Unaweza text mtu wako wa nduthi. Unakumbuka this time last year ulinibeba, eh? Na bado utainibeba tena. Yeah, tabia zako badilisha.
No, you remember, but to text someone and tell them like, do you remember? Ngumu.
Ngumu sana.
Kwa nini?
Ngumu. Heri mnipikie stew ya makobole, nitaikula by this. Siwezi.
Maria, I told you the reason why you are not succeeding in life is because you are not taking hiyo the first step. Unajua kuna wasichana wengi saa hii,
What first step of reminding you about the past?
not even the past. Unaona hiyo kitu hamwezangi kutext ama kuongea wa kwanza. Kuna wasichana wengi saa hii they are not in good relationships because the ship sailed before they boarded.
Yeah.
True.
Unakaa na mtu anakusumbua, anakuonyesha hakutaki, na huko ndani anakutaka na asemi.
Na bado uko hapo.
Unasema hey, hii ni kazi ngumu,
Nini si useme tu,
Acha ikae.
waja niende kwa serikali ingine.
just speak up.
Oh, no.
Hata kwa matatu kuna kuanga na hiyo sign imeandikwa hapo. Inakuanga imeandikwa aje? Sikika. Shout. In case you just shout.
Ati sikika.
Unajua wanakuambianga ukiona dereva anaendesha gari vizuri, sikika, mwambie wewe wacha ujinga, peleka gari vizuri.
Uionangi. Stop.
Na pia unaweza sikika ukimwambia by the way, wewe unaendesha gari vizuri.
Wow.
Vizuri.
Vizuri, true.
So the same thing, sikika, ambia mtu by the way, zile wewe venye naona unaenda, naona ukiwa chali yangu wewe.
Na kufeel. Hivyo hivyo.
Huja confirm, umeambia tu mzee by the way naona ukiwa chali yangu. So I know there's a process, but at least there's a promise of a job. Hata ukikuja hapa ukue internship, they tell you by the way, you come here, internship yako ni 3 months
It is promising.
Yeah.
or whatever months it is, but unaweza kuwa hiyo 3 months wakwambie wewe venye unaenda tunaona ukiwa fulani.
Yeah.
If only women would do that.
Yeah. The world would be a better place to live.
Sahi?
Nope.
Yes. Sometimes unaweza kaa na mtu unajaribu mpaka kuwa Elon Musk, kuwa genius, udiscover kama anakupenda. Mzee anakuonesha signs za ndovu. You ain't going nowhere. Na kumbe ndani anawashawashwa na mapenzi.
Unashangaa, why don't you just tell me?
Yeah. Na
No.
What is the problem?
saa hiyo ni juu anaenda anaripoti pale kwa maandamano center, anaambiwa bado kuna wasichana mabesti wake mwambia wewe usijaribu kumuonyesha.
No. Wenye anakufa mbaya. Exactly.
Ati?
Usimwonyeshe. Yes, don't.
Ni hiyo unajua hiyo ni kaa kwenda kwa kampuni.
Men, the minute you show men a sign of love, that is literally, it's like you activate a foolishness button.
Sikia sasa.
No, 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 Maria.
Siwezi. Oh, eri nikule. Hiyo sikwambi.
Maria.
That is some propaganda.
Na sikwambi.
Kukukula nitakukula ndio. But you first need to accept that you love me.
Nope. Nope.
Hiyo propaganda ndio inafanya wengi wenyu muko bado huko muna toil.
I will accept at the altar.
Toiling and moiling.
Mukisema men are dogs.
Yeah.
Men are scum.
Kenya hakuna wanaume. Wanaume walienda wapi?
My husband is outside.
Ndio hiyo.
Kenyan men.
Kuna mambo nimekuwa nikiona tu reports huko kwa mtandao. I saw there is a girl who died from a certain high school because she had pneumonia and I think she was forced to sit for exams ni nini. Akakuwa administration wakafikiria sijui ni kitu ingine, sijui tonsils, na alikuwa na pneumonia, and then she passed on.
Tonsils.
And then I've seen something else of a school in Nairobi where a Form 1 student was bullied, sexually assaulted, and when they went to report, they were sent home.
Yeah.
You know, these are very sad stories.
Yeah.
Honestly.
Unanielewa? Hizo za na kama unajua sisi wote tulikuwa high school,
Watoi.
Yeah.
Kuna kitu moja, for example, mi ilinihappenia. I think there was a time I went when I was feeling very bad. Yani niko msick mbaya. Nikaenda, alafu kulikuwa na wale mateacher on duty. And of course nikaenda nikapata kuna teacher on duty mjinga.
Uko high school?
You know, I have utmost respect for teachers.
Yeah.
But of course we have to understand that even within the teaching fraternity there's
Huwezi kosa mtu mjinga.
Kuna ule unreasonable, truly.
a bunch of fools who are just
Yeah. Who are teaching.
Yeah.
wako tu hapo wakisoma kusurvive.
Yeah.
Wana survive na hiyo profession.
Yeah.
They have no humanity within them.
At all.
Yeah.
And so nakumbuka nilipata mjinga akaniambia hakuna mahali naenda.
What?
And I was feeling so bad.
Na ukiona kijana amefika hiyo point, by the way, anasikia vibaya.
By the way, he's actually very sick.
Yes. There's a flip side though. And sometimes ndio nasema kabla to blame walimu sana.
Walimu.
Nikajaribu kuambia huyu mzee, mazee ni aje mazee jo. Mazee mimi na feel baya. Akaniambia nirudi. So mahali staff room yetu ilikuwa gate iko hapo. Sijui nirudi. Mimi nilitoka staff room nikatoka kwa gate. Mzee nikatembea.
Kwa gate hakuna ochi?
Hata kama alikuwa
Nimeamua. But they know when you were leaving the school, I don't think they were allowed to stop you.
yes.
Yeah.
So me, I stepped out, and I'm not saying please don't try this.
Yes. Don't try this at home.
Don't try this at school.
Yes, in my own school it might not work for you.
True.
But I'm saying at that point, the way I was feeling, I felt I just needed to get out and seek medical attention.
Yes.
And so nikatoka, nikapanda matatu, nikaenda kwa clinic yenye ilikuwa where my school is, a place called Karato.
Dispensary.
So I went there, I got medical attention, I got my drugs, and I took my drugs and I came back to school. Na nikiingia nikapata huo jamaa hapo na nikamwambia nimepata dawa. So mimi nilikuwa nangoja hiyo ngori ya kufukuzwa.
Yeah, umetoka, whatever.
Kwa nini uliendea dawa?
Yeah, why'd you leave the school?
Yes, but it's because before nilikuwa nimefukuzwa for 3 months, so I don't think being just for a day was a big issue.
Not uliendea dawa. Jesus Christ, Jemo, 3 months.
Hiyo ni term mzima.
Yes, sikusomanga term.
Literally.
Yeah, that's the reason I didn't get an A. You know, I got an A minus. So I always say this
Hey.
Eh?
time I missed the 3 months.
Umesikia Maria?
I ain't flossing.
Wewe hujai miss.
You miss 3 months, you get an A minus.
Unapiga D yako iko fit.
Now, hauna off days.
Unaambiwa mtoto. Mtoto ni mtoto.
So hii 3 months nilifukuzwa, I always see as the reason why I am not a professor.
Damn.
Ningekuwa professor ningewasumbua.
Hey.
Watu mnaona findings. Na nimeitwa pale
What study conducted?
By Mr. Wilson.
professor, not Mister.
Professor Wilson.
Please don't confuse issues here.
Professor, doctor.
Yeah. So that's something that happened to me. And I think in high school, because of so many things, hizi cases za negligence, kuna mwingine sijui alipigwa shule ingine huko Thika mpaka she succumbed to death na nini.
Death, yeah.
Then I think there's a flip side to that story. Most of the principals or administrators watakwambia they have battled with people pretending to be sick.
Truly.
Unanielewa? Juu mtu tu anataka kwenda mahali ama anajua tarehe fulani
Kuna kitu
There's
kuna gig
fulani.
something happening.
fulani, so anataka akuwe home ndio ende hiyo
Yeah. Ndio aende.
Gig arudi.
gig, arudi chuo Monday ama Tuesday.
Yeah.
And especially now with the nini technology.
Yeah.
Unanielewa? So watu wengi wanajua nikiona hii technology nitaona nitaenda, kuna gig fulani.
Hivi ni hivi na hivi.
Yeah.
Mwingine, oh, akina nani walikuwa naenda, oh, kuna wageni home and I don't want to miss.
Yeah. Hey, surely utafixing this juu ya wageni home.
Ai, ina depend wageni wagani, na kama unajua kwenyu mna hostingi wageni design gani, or what happens when you have parties at home.
Inategemea ni event gani. Yeah.
Okay.
So you have even kids faking they have demonic attacks.
Ya demoni nao lazima nikupige bare uache ufala. Demon gani? We demon inataka nini kwako wewe?
Uko na nini?
Out of all the students, what's the catch?
Wengi wanasema niko na roho, niko na soul, ndio demon inataka kwenda na.
Nyota. Anaona nyota.
Yes. Ushaona hizo maataka tu watu wanajifanya ni madaimono.
True. Yeah. Yeah.
Wanakuja wanapimwa. Hakuna daimono. So I think that's what also has made most teachers to be yani averse ama yani wakue wa reluctant wase wakisikizo vitu.
Yeah.
True.
Because there are so many cases of now pretenders.
Yeah.
You understand? But what I'm saying, and I think I would urge our Ministry of Education na nini na nini, most of these high schools need a clinic.
Yes, We had We had a dispensary at Mukaa.
Truly. A proper system of health. Are you sure?
Ya shule.
Dispensary ya paracetamol.
Did it have a laboratory?
Ilikuwa na daktari na alikuwa na matako.
I'm asking you.
Oh my God.
Sasa
When you were sick, what was the only, I believe every school when you're sick, dawa unapewangwa ni paracetamol.
Clifton. Did the ass heal you?
No, it's the nurse.
Clearly it was working for him.
The nurse.
Ama it's only for the asthmatic guys.
No.
They see the ass na wako sawa.
No, I want to assist you understand this. The nurse he was there 24/7. So anytime you go to the matron and tell the matron, niaje mati, sisikii fiti. Sawa, shika note, enda dispensary.
Enda kwa nurse.
Unasikia aje? Enda umwambie hivi ndio unasikia. So ule nurse ataenda by then atakupima. Unaona hizo mavitu za kufungwa sijui nini nini, hizo mavitu mingi hizo.
Pressure. That's the basics.
Atakuangalia. Atajua kama uko na ngori, si ni nurse?
Sasa ndio nasema, you see, for example, by the way, that's an advanced clinic because triage, kama pressure yako iko juu, inaitwaje,
Actually, truly. Truly you're unwell. Your temperature
Fever, sijui nini.
fever nini nini, sasa they know how to escalate.
is high.
Yes.
Yeah.
What I'm saying is, for me, how I'm feeling is that most of this institution, an institution yenye iko na more than 1,000 people or
Don't have that.
Needs
Should
500,
yeah.
have a school clinic.
an actual hospital with no admission.
Hiyo ni hospitali hata. Yeah.
And juu ukiangalia kama mko watu 1000 students, if we were to buy some of the medical equipments, and I'm not saying, I'm saying progressively the government can work with the, what are they called, with the parents to finance kukuange na ka medical center
Yeah. Yeah.
True.
ka kenye si tu kuangaliwa, unaweza tolewa damu inatestiwa, because you see it's not so many students who will be going to that
Ukupa paracetamol, yeah, and it's tested.
Yeah.
clinic for those tests.
Truly.
So kama kuna lab technician wanaangaliwa na nini na nini, he becomes part of the for the budget.
Yeah.
Yeah.
Ukienda pale uone nurse, waone hiyo kitu yako ni noma, unapimwa kadamu, ule jamaa anasema huyu jamaa
Ni serious ataku
It's
ako na
Aende.
serious.
pneumonia, ako na hii, ako na hii, they escalate, unatolewa, unapelekwa
They need to actually see a doctor.
Unapelekwa home.
hospitali.
Yeah.
Truly.
And I think that should work because so many cases ya hiyo watoi mazee, you know it's
Yeah.
It's because it's
painful.
Yeah.
alarming.
Sana. Juu hata kama ni mtu huyu anaingia form 1, anafaa hata apigwe hata kama ni insurance ya shule.
But there are schools that actually do pay for insurance.
Medical.
So even when you're neglecting,
Mzee ni kama umetupeleka developed world haraka sana.
Maana
no, but the
Relax, eh?
kama NHIF ni
private schools wanalipia insurance.
There is medical insurance.
Yes.
kama NHIF ni punch.
Private schools, yes.
Ni possible kukuwe na ka system per term kuna ile ganji unalipa ya medical.
So imagine you, yes, private schools are actually paying for insurance.
Nimesahau nilisomea shule za aina gani. Na nikasahau tuko na kiongozi hapo wa private schools.
No. Me, I went to a public school, but my brother goes to a private school.
Yeah.
So yes, we actually pay for insurance every term.
For insurance, yeah, medicine. Yeah.
Medical.
Yes, medical insurance every term.
Either aumie ama asiumie.
Whether, yes.
I think that's a good agenda. Ndio huo mtu, lakini sasa pia inaanza kutoka pale kwa chuo.
Yeah.
Yes.
Si ndio? Ndio sasa akitolewa apelekwe whatever hospital,
Yeah.
Yeah.
they will be taken care of.
Yeah.
I think for me that is very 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 important.
True.
Because health is crucial in school.
It's key.
Yeah.
Si ni ukweli?
Na watu waje kulala sana sick bay. Kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa sick bay. Ukigonjeka unaambiwa enda ulale huko 2 days. Lakini hao ni ile ya wale watu wenye wanasema mimi nataka tu nilale. Nione kama nitasikia poa. Wako na area yao.
Kuna majamaa walikuwa na vile walale.
Yeah, doze.
Wa vile poa. Na wako juu. Hiyo muziki ukipata watu pale kwa klabu wakiimba mpaka DJ atoe hivi, wanamaliza verse na wanaingia kwa asa ke zile malines anaongezea.
Ni kwaya.
Alafu huyo mtu hata kuorganize maisha yake kidogo hawezi.
Ni ngumu.
Na kila kitu every day I organize.
I organize.
Surely.
Umevaa ngodha siku tatu, what do you organize?
Oh, ew.
Organize bwana.
Yo, who are you hanging out with, bro?
Ew.
Organize.
Ew.
Who are you? Who are you? No, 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 no.
Ew.
It didn't have to go there, bro.
Organize, please.
Please.
Organize.
Organize.
Who asema do you organize? Uoge vizuri. Hey, Cliff, the Cliff. But at least, by the way, organize your life. Eh?
True.
You know, sometimes I feel ashamed of myself when I'm singing some songs and I know I'm guilty of not doing the things I'm applauding.
I.e.
The song is saying,
The song is saying, Hmm?
I'm a boss.
Who?
I'm a boss.
Which other one, Maria? Give us. Unasema wewe ni boss.
Boss mgani? Unajua?
Ai, we, I'm manifesting. Achana na mimi.
No, there's a difference between manifesting and calling.
Yes, I'm a boss. I am manifesting it.
No, you also need to be real.
Kidogo tu.
Okay, I'm not yet a boss.
First of all, you need to ask, are you a boss to yourself? Because a boss plans well for the success of an organization.
Yeah.
Yeah.
So, Maria being the organization, is the boss Maria organizing anything for the company?
Well for the organization.
What kind of activities? Sometimes you are on a trajectory of destroying the organization being yourself.
Yeah.
Na bado uko hapo una organize as the boss.
As the boss.
Sema una organize.
Na ukipatana na watu unasema huwezi niambia kitu.
Yeah.
Yeah, hamwezi ni show.
Unaniambia nini?
Maisha ni yako, ni yangu.
We shughulika na yako.
Ndio hiyo ngoma sasa ingine imekucharge boss.
Yeah.
Hiyo by the way, ngoma zingine unajua huwezi sema hivyo eh.
Umefurahia.
You cannot say ati maisha ni yangu.
We shughulika na yako.
Unless uko solo.
But it's true though.
No, unless you unajua Maria, sahi the people you live with, your family, your workplace, kama wewe maisha ni yako, toka hizo area.
Maisha si yako. Go and live your life alone.
Yeah, we ni useme wewe ni self-made.
Go to Kazakhstan.
Yeah.
Then send us success stories from Kazakhstan.
Wow. Wow.
Or Vietnam somewhere.
Wow.
Sindio, ingia mahali, ingia Niger Delta. Tell us how you are living your life alone.
Ukitoboa utushow.
Jaribu kujinyonga ukose kukufa, serikali itakushika.
That's true.
They're telling we, what are you doing with our life?
Utawaambia ama ni yako?
That's what the government will ask you. You need your part of the labor tax.
Tax itatoka wapi ukijinyonga?
Oh, so ndio maana unashikwa juu ya tax.
Mbona watu hushikwa by the way?
No tax na vitu mingi. You are part of the development because your life is not your own.
But then, yeah, mbona watu hushikwa?
What?
Yes, serikali haiwezi kuwa imekusimamia. Ulizaliwa mtaani.
No, inakusimamia wapi?
Wait, wait. You are born, listen, first of all, you are born in a government hospital.
Wapi?
For free.
Your mother did not pay anything.
Linda mama.
Linda mama.
Ukakula subsidy.
Ukakula subsidy, subsidize unga. Oh, public primary school,
Shule ulienda free.
Public high school.
the government public high school, public university.
True. True.
Then you want to nyonga yourself. No.
What if I'm tired of that life?
When the government has not yet gotten back what you use.
Yes, you need to go to the government uambie, by the way, na feel ni kama nitajitoa, yenyu ni ngapi?
Ai, we. I'm sick of this.
Tumalizane.
Tumalizane ni go.
Yes. And you see, Unanielewa?
But then someone should try that.
And of course, pale Gatundu North, there's a quagmire kwa sababu shopkeepers have decided to no longer give credit to people.
Mm-hmm.
What?
Yes, wanasema watu wamekopa sana as hunger intensifies in Gatundu North as shopkeepers stop lending desperate locals.
Wow.
Yes, as most Kenyans continue to struggle to make ends meet, shopkeepers in Gatundu North, Kiambu County have stopped selling goods on credit to desperate consumers over repayment uncertainties. Due to poverty and prolonged drought, most residents of Kairi, Gatono, Kagwamba, Muirigo, Kangaita, Makwa, Magumu. I used to have a girlfriend in Makwa and Gakui villages. I need to check on her whether wao wanapewa ndeni.
Wanakopa.
What we are in the constituency have been surviving on borrowing from local shops, hoping for a better tomorrow. But shopkeepers are now reported to have stopped their lending habit after it emerged that most debtors have not been repaying for items borrowed. Yes, a situation that left most families surviving on a single, at some point, a zero meal on day.
Wow.
Let's talk about shopkeepers, not unajua,
Not the borrowing part.
as a borrower, there are tactics of a borrower that you need to emulate.
Tactics of a borrower.
Yes.
Mm-hmm.
Unanielewa? Na mimi nasema hivyo kama mtu ambaye amekopa kwa kiosk, amekopa kwa kibanda.
Professional borrower.
Yeah.
Na siku moja pia nikaingiza kwa ujinga nikakopa kwa benki in my first job as an excited Kenyan who wanted money in his account.
Mm-hmm.
Yes.
So ile ya kiosk, first of all you need to be a good person.
True.
Very good person.
If you are living in any locality, lazima uweze kuishi vizuri na watu.
Yeah.
Vizuri. And when I say vizuri ni vizuri.
Na kuishi vizuri na watu by the way, si kuzoeana na shopkeeper.
Ni kuwa tu msee mzuri.
You need to understand the difference.
Shopkeeper wowote wa mtaani, let me tell you something about shopkeepers that you don't know.
Yeah.
Shopkeepers in every locality Wanakuanga na moshene 200%.
True, wanakotanga data.
You know this guy,
Walai.
Mbaya sana.
where he comes from, they used to own a shop, eh?
Yeah.
So wao ndio walikuwa wanakopwa.
He'd know. He'd know.
Alikuwa anajua.
My grandfather had a shop.
You'd know.
Yes, he knows.
But sasa shop yetu haikuwa na vitu mingi, haikuwa na stock sana. So tulikuwa tunauza at some point when my guka get paid pesa ya kahawa, tuna stock duka.
So
Then with some time we go back to factory setting because we are also surviving using the shop.
Inaisha. We also had a shop.
truly.
But sasa shida ilikuwa inakuja kukinyesha.
Yeah. Yeah.
Juu switi zinashikana zote.
Hawezi zitoanisha.
Kwani haziko kwa the thing.
Kwanza koo.
No, ziuingiza baridi.
Koo, kwanza ile koo.
Oh yeah, then it becomes
Yeah.
Koo zingeshikana zote.
one.
Zikuwe kama sita pamoja.
Truly.
So ukienda na 3 bob, huo mtu anakuchukulia hicho kimawe, anakudunga.
Anakuchukia tu hiyo. Enda nayo.
So this is what determines. You know, mimi nimekopesha kwa hiyo duka ya guka. Kuna wale watu angeniambia fulani na fulani.
Ati usijaribu.
Usiwahi.
Usiwahi jaribu. It's a big
His problem.
Na ukipatana na huyo mtu huku nje, ulikuwa unajua ule.
Yes, already nishapewa brief yake. But now sometimes my grandmother would send me to certain shops to kukopa vitu zingine.
Yeah. Tukopa.
Kwambia ya guka ilikuwa tu na sigara na nini ingine na batteries za radio essentials.
Za radio. Essentials.
He had specialized. He's selling cigarettes.
Sigara na betri ya radio. Love it.
Yeah.
So now ningetumwa mahali. Actually there was one time I was sent to a certain lady. Niende nikope. Shosho amenituma enda umwambie akupatie unga na sijui na sukari quarter nini hizo vitu.
Mwambie ni mimi.
Yes, and then kumbe shosho alikuwa na deni nyingine kwa hiyo du.
Uh-oh.
Then this woman used to talk to herself.
Yeah. Oh, she used to talk to herself.
Yeah, so sometimes and may both of them rest in peace because they were my very very good grandmothers.
Yeah.
Sasa huyu mwingine nikapata anajiongelesha, anaongea juu ile deni shosho ako nayo na clear.
What?
Na nimetumwa vitu zingine. You know, you see that's no, si yeye anajiongeleshanga.
Amekuona? You are outside, eh?
Yes.
Like she's having a conversation with herself. You're interrupting the conversation.
You know there are those people who talk to themselves.
I used to do that until I was nilinaswa.
Aya, ulikuwa unajiongelesha?
Kidogo tu.
How long ago are we talking?
Juzi juzi tu, si kitambo sana. Nikaacha. You know, thinking loud. It's the thinking loud. Nitatoboa siri mingi. Alisema nini?
So anasema sasa anasema na Kikuyu. Anasema huyu mama nani atafanya nizame. Hii kitabu jo. Hakli jina.
Acha fanya nizame.
So you see now I was in a quagmire as a young person, but I decided
Unashangaa?
Niko yeah.
to surprise her with the news that we actually want some more goods.
Surprise!
I heard you, but surprise.
Surprise!
But now because of the friendships they used to have with my grandmother, she had no choice but sasa nikakuja town.
To give you.
Town lazima ujue because shopping centers are centers also for moshene.
True. True. Hey.
So shopkeeper alikuwa anajuanga huyu kijana anafanyanga nini nini na nini. So kama wewe unajua lazima ukope, lazima uishi vizuri na huyo mtu.
Kabisa.
True.
Usiwahi mkosea.
Unaona?
Yeah.
Tactic ingine ni ukipata pesa. This is how I used to survive.
Yeah.
So niko na deni ya 500. Kwa Mama Brayo, we used to eat na kibanda hapo Park Road. Kwa Mama Brayo, may she rest in peace. So nimekula meals 10 kwa deni. Hizo ni punch.
Mil 10.
Yeah.
Nikienda niangukie mahali, unakuja unampiga hata mite 2. Sasa yeye pia anafanya so now you
Maths
Anafanya mambo yake.
know, kutoka hapo najua I have 30 meals with Mama Brayo.
yake, yeah. Things are thick.
You understand? So si nishaweka, nimeweka deposit pia.
Umeweka strip.
Yeah, so in case hiyo ni tab.
So nikiexhaust zile 30 meals tuende tena, hata tungekula watu mko nao wanauza, kwani nyinyi mnagonga mlipaje?
Yeah.
Kumbe sasa tuko kwa deni.
Yeah.
Umeingia Mama Brayo kawaida amekudungia, umekula umeenda. Yeye
Umeenda.
Hata amuongei.
ana note mahali. So there are ways of living.
Yeah, you need to live well with shopkeepers and vibanda guys.
Na mtu ya bodaboda
Truly.
Na mtu ya boda boda.
lazima akubebe kama unapika kitu.
Yeah.
Anaweza kupeleka mission. Sometimes unaweza itwa Kenyamu Na huna kakitu, lakini mtu anakuita ako sawa, na lazima mtu anduthi akupeleke na akurudishe.
Kurudishe.
Alafu wewe ile siku utapata vizuri utamwambia ile siku, my friend.
Nili
Kama distance ilikuwa 250 250, don't pay him 500.
Asante.
Pay him 550.
Mwekee 700, sijui hata Cliff.
Ah, wewe. Hiyo interest hata bank haipatiani interest mingi hivyo. Yeah.
Hey, Cliff.
Hata ukiweka kwa fixed.
Hey, 550. Might as well hata umpe tu hiyo 500 usonge. 550.
Oh my, hapana
Hiyo ni withdrawing fee.
Muongeze Mpe hata chwani ama so juu.
Hapana mzee.
Lakini 200 mzee.
No, be I'm telling you,
Depends with the period.
Truly.
because the next time you want him to take you to a place where he will spend 700, he knows you and how you
He won't even think twice.
But for Nduthi guys, select wisely. You remember the story of my guy? Eh? Aliniambia kama ni vita nataka.
Niambie tupatane.
You are not clear his debt. Akakwambia kama ni vita unataka. I think those are debt collection tactics that pia lazima uwekelee, unanielewa? Yes, please just know how to live with your creditors.
Yes.
Yeah.
They are good people.
Yeah.
Unanielewa? Na usikope ujinga.
Yes.
Kopa for survival.
True.
Yeah.
Unanielewa? I came, yani kuna some interesting facts that I saw and I thought they are very important to share with you guys because I've been doing some research. Unapata mtu kidogo kidogo, mkikaa karibu kidogo unasikia yani si mdomo inanuka na ni nini, you start wondering what is this, you understand?
Fumes.
And then nikaona kumbe makosa si ya hao watu ama hao watu hawana shida,
True.
Makosa ni nani?
ni ile kitu wanafanya inafanya wafanye hivyo. And the interesting fact that I came across ni ati kufungia mnyambo is actually a very dangerous thing. Holding your farts, bro, ni kitu dangerous.
Oh my God.
And these are scientists, these are doctors saying these things. You know what they are saying?
Like I saw some story of some chick was actually hospitalized at the boy it was at the boyfriend's and she couldn't fart.
Yeah, juu ya kufungia mnyambo.
See?
Juu ati ya chali yake atambeba sijui aje.
Yeah, so yeah.
Nyamba.
Nyamba ulale. They even said a saying, nyamba ulale.
Kwani unafikiri
Who said that?
It's just a muhenga.
Mahatma Gandhi?
Hata ushaenda huko geothermal. Unafikiri hizo moshi zinatokanga kwa nini na venye ziunuka?
So you think the people down there whose work is just to fart?
So guys, let me tell you something. Wachana huyu jamaa, this guy does not understand geography.
Wow. Chase Academia, use it.
Oh my God. Perfect. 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 Please.
Sawa Maria, I have downloaded it.
Utaongea mahali kidogo muulize mko na msee.
Mtu ashangaa.
By the way, we play Peter on you.
Niko nayo.
Jogoo zitawika tu. I don't know this guy. Tumekuona naye BARTALK. Sijui ni nani walikuja naye. Sasa listen to this very carefully. The gas, when you're holding your farts, you should know that. Yaani uko area unafikiria siwezi nyamba hapa, watu wananichukuliaje? Ama sijui unafanya nini. The gas needs a place to escape, and usually it's through your rectum.
Yeah. Yeah.
When you block a fart from escaping, some of the gas can pass through your gut wall and be reabsorbed into your bloodstream.
Yes. Mnyambo ingie kwa damu.
I think ndio unaonanga mzee bado ako na wasiwasi.
Alafu
Kumbe mnyambo yako iko kwa bloodstream mzee.
niwaite mnidonatie damu. No.
Sasa from there, ama mzee akudonatie damu na imejaa mnyambo.
No, no. Iko na mnyambo.
Mzee unapigwa pale donation, watu wenyu wanasema yo, hiyo damu au respond to treatment.
Ilikatana na mwili yako.
It's the same blood group but imekataa na mwili yako. Damu mzee imejaa mnyambo mbaya.
Carbon dioxide mbaya.
Sasa listen, some of the gas can pass through your gut wall and be reabsorbed into your bloodstream. From there, it can end up being exhaled through your lungs, coming out of your mouth via exhaling.
Na mapua.
So you need
So hebu imagine you are breathing fire and you have some gas in you.
Dragon.
ingine iko kwa damu, ingine iko kwa lungs. Yote ni Munyambo Express. This is what I'm saying.
Yo, that is nasty.
We need to ask Maria. You know, women, history ya kunyamba, first of all, they pretend like they don't do it.
Uh-huh. Okay, we do.
Yes, but that's how you pretend. Wewe unanyambanga wapi?
I Bathroom, like I told you guys, I do it in the bathroom.
Kwa bafu?
Yes. But if I'm alone, like if let's say if I'm in the house, like by myself.
Since you came to Trace, have you ever farted?
In the studio.
That is nasty.
Be honest.
No.
Maria, ukisikia kunyamba unaenda kwa bafu?
Where have you farted?
Yes, I always
Eh?
So all the times unaenda hivi hata unangi unaenda tu kunyamba alafu unarudi.
go to the bathroom. Jemo, how many times do I go to the bathroom when I come to Trace?
Oh, so you are saying within this time, do you have a munyambo timetable?
I think I don't. Not really.
What do you have?
But the first thing I do, of course, when I wake up, you have to fart. That's a must.
Huh?
Hey, hiyo time ni kijana. That is very risky.
Hey guys.
I oh,
Ah.
Hiyo ndio programming.
wait, wait. So you guys are saying you don't poo in the morning? Like when you wake up, you don't poo?
No, yeah, that's what I'm saying.
When and
Kunyamba asubuhi ni risky. Inaweza jitunia kwa bed wewe.
Why? No.
You need to serve.
Oh, hey, Maria.
No, you need to. No. You see, Cliff, you know, Cliff, I think he has gone through a lot of problems.
Don't you?
Clearly.
So, sometimes, unajua pale mtaani, sometimes if you are unsure of what you ate, no, of what you ate, don't just
Content you're carrying.
Don't fart like that.
be in a very comfortable place.
Enda mahali kukiharibika uko sawa.
That came from your soul.
You are covered.
Sometimes unasikia, hey, hey,
Hapo umenusurika ka wetness.
That's why I'm saying you have to fart in the bathroom. First thing you do when, okay, for me, first thing I do when I wake up in the morning, I'll take water, go to the bathroom.
Wow. You are in a wedding.
What do you mean in a wedding?
No, this is an example.
Okay.
The toilet is like five, you know, unaweza na mahali zile choo mahali wameweka ni mbali sana. Umesikia fart.
Yeah.
You know, sometimes you can hold a fart and it disappears.
True.
So that's when it get absorbed to your blood.
In the bloodstream. Ndio hiyo.
Unasikia imeingia kwa damu sasa.
Sasa hiyo ndio inaingia kwa damu, juu inarudingi ndani unasikianga, oh, you know what has to come, it's okay.
It's gone.
We wanted to exit now.
Yeah.
So will you walk there ama utatembea na wewe unatembeanga hivi ukiwachilia?
Imagine I'll hold it till I get to the bathroom.
Okay.
Karibia DJ. Kama unataka kushuta.
Alafu
Mahewa tunapewa.
Acha nikwambie.
Wow.
When it's loud huwezi sikia harufu zingine. Labda nayo ikuwe strong mbaya.
Ai, hapana.
Ukitaka kunyamba hata tao, enda tu mahali kuna stage yenye mat zinapiga pararira na dere anachachisha.
Bro,
no, but how you can just unaweza nyamba tu ukitembea.
that's nasty, Jemo. That's very nasty.
Ah, tao Maria utaingia japo unyambe?
Why you what? Wait, wait.
Like I'm on Tom Mboya Street, sasa nisinyambe. What do you mean? I'm walking on Kenyatta Avenue, you don't need to nisinyambe nifanye nini?
Yes. Acha ingie kwa bloodstream irutwe na mdomo basi.
Abe, hapana.
Town.
I am not risking my life.
Yes.
Town is the best place.
Do you know, I will tell you today, and this is from an expert, and you can ask your our expert, maitwa gastroenterologist, nini hizo vitu, I think they have some names.
Nyambologist.
The reason why watu wengi wako na shida za tumbo ni kushikilia mnyambo.
Gas for sure.
Hizo vitu toxins.
Because sometimes mzee jana ulipiga mavitu zingine, upiga omena nini nini,
Asubuhi na asubuhi mayai.
Itoa.
alafu umeholdio gas.
Truly.
Hebu imagine.
Truly, but truly.
There is some disaster. You are courting disaster.
Truly.
Whatever you ate, hata kama umekula some fancy food or anything, people need to fart freely.
Yeah.
That's true.
Yes, and I think we also need to agree that if somebody farts even in a meeting, people need to understand.
Yeah. Hey guys, I pass sometimes.
Because which come, it's the health of that individual that comes first.
Yeah.
Truly.
Kama ni tao Maria, wacha nikupe tactic na unataka kushuta.
Staki.
Na utaki watu ati wamezee sijui nini umeshuta nini, pitia tu nje ya Chicken Inn na ma Pizza Inn. Hiyo harufu ya kuku mzee ina absorbing hiyo mshuto one time. Wase hata hawawezi jua.
You see, this is coming, it's an experiment that you've done.
Wase ama uende mahali nyama inachomwa uko tu sawa. Nyama
Oh, please.
Do you know the story that do you know, yani nasema tuende kwa Jona tunyambe hapo.
mambo ya mambo.
No, no.
Imagine, like, what?
Hapana, hapo kwa Jona watu watajua. You know is
Can I tell you something? Do you know this guy? Unajua ashaikelea mtoini amenyamba.
What?
I'm not surprised.
This guy in a church.
I'm actually not surprised.
Kanisa utanyambaje Maria? Utatoka?
He actually told that story, yeah.
Yeah.
Mko katikati ya maombi.
Yes, I'll excuse myself. Even the Lord understands this is an emergency. I need to leave.
So Cliff aliamua
Watu watadhani mapepo.
I think we need to stop quarreling about carbon dioxide.
True.
Because the same way we don't quarrel about oxygen, it's the same way the process of letting carbon dioxide out
Yes.
Oh, they are all gases.
should just be a natural process.
Tabia is needed.
Which tabia?
Yeah, you just can't fart.
The problem
Like, imagine now farting right now in this room.
Si ni volume.
That is such an Jemo.
Would you guys be mad?
Naweza kuuma masikio. Like what?
Ni AC.
Ati I lost an ear because ya kunyamba. That would be some very crazy news.
Ni AC tunaweka 18 degrees Celsius. When it's cold, huwezi sikia mshuto by the way ikiwa hivi.
You can't. Actually, that's when it's even worse.
Labda sasa ikiwa moto. Lakini when it's hot, diffusion is
I think
It's proper.
very high.
That's true.
Yes.
That's true.
When it's hot, it's crazy.
That is true.
You know, actually, Mnyambo follows osmosis.
Yes.
From lowest concentration
From a low, no, from a strong concentration to
to low
To a
low. Which one was that? Is
concentration.
that's
it diffusion or
That's
diffusion.
osmosis?
diffusion.
Yes.
Ile ya chumvi kuvuta maji ni gani?
Hiyo ni osmosis.
Hiyo ni osmosis.
Osmosis.
Yes.
So hii ni diffusion.
Yeah, ina diffuse.
Yeah.
Inaenda. And that's why it disappears.
Yes.
Yeah.
From a high concentration to low concentration.
Concentration to low concentration.
Yes. You just need to be patient for 1 minute. All the itaenda.
So, yeah, shida ya baridi, when it's cold na ushute, it stays with you for a while.
I think we need to leave the studio.
Legit. Legit.
See you guys tomorrow. Enough.